الحمد لله الذي قال في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika zama za mwisho ambazo kiyama hivi sasa ni akrab, kipo karibu zaidi zaidi ya karibu. Tuna wajibu wa kuhusiana katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndiko kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mwenyewe ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad, kwamba enyi ambao kwamba mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittaqullaha walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tekelezeni maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad, kisha naitazame kila nafsi kile ambacho imekitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kesho. Kesho hii aliyoizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kesho kwa maana ya kesho. Kesho hii aliyoizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ni aqrabu, ipo karibu zaidi kuliko kesho unayoijua wewe, kama alivyosema msemaji mmoja katika kuisherehesha aya hii, katika kuishajiisha, katika kuifahamisha kwamba watu waelewe kesho hii, pale aliposema innama ghadan linnadhirina qarib, sema hakika si vinginevyo hii kesho aliyoizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, linnadhirina qarib, kwa watu wenye kuona mbali, wanaiona ipo karibu, na hivyo wakajipinda katika kufanya amali njema na kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhamasisha na anatuhimiza kwa kuwa yeye kesho hii anaijua zaidi kuliko tunavyojua sisi. Kwa hivyo akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha walitandhuru nafsu ma qaddamat lighad, kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuyaangalia matendo yake aliyoyatanguliza kwa sababu ya kesho, kwa kuwa kila mmoja atahukumiwa kwa mujibu wa matendo yake aliyoyafanya katika ulimwengu. Kwa hivyo yaangalie matendo yako uliyoyafanya katika ulimwengu. Je, baada ya kuondoka katika maisha haya ya ulimwengu, hayo matendo yako yatakusaidia unapokwenda mbele ya Allah? Kama unaona yatakusaidia, basi una wajibu wa kuyaboresha matendo hayo yakawa mazuri zaidi, ili yaweze kwenda kukusaidia katika safari yako ya akhira. Lakini kama utayaona matendo hayo yatakuwa ni magumu, yataleta ugumu katika safari yako ya akhira, basi ni vizuri ukajiepusha na matendo hayo na ukayaendea yale matendo ambayo kwamba yatakusaidia baada ya maisha mafupi haya ya kidunia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa lugha wanasema akaleta at-tawkidu lafdhiyu, akaleta taukidi, kutilia mkazo wa kimaneno kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo habari ya matendo yote mnayoyafanya katika ulimwengu huu. Hakuna mwanadamu anayofanya matendo katika ulimwengu ila Mwenyezi Mungu anayajua. Ikiwa ni matendo ya kheri, Mwenyezi Mungu anayajua, na ikiwa ni matendo ya shari, Mwenyezi Mungu anayajua. Kwa hivyo katika hali yoyote itakayokuwa katika ulimwengu, matendo yako utayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama itakuwa ni mazuri, ahlan wa sahlan, utafaulu, na kama atakuwa ni mabaya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajua cha kufanya. Kama ataamua kukuadhibu kwa matendo yako atakuadhibu, lakini akiamua kukusamehe pia ana uwezo huo wa kukusamehe. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kumwelezea mtu mjanja katika ulimwengu huu. Hakumtaja mtu mwenye mali kuwa ndio mjanja, hakumtaja sijui mchezaji mpira sana ndio mjanja, sijui mwana muziki sana mjanja. Mtume amemwelezea mtu mjanja katika ulimwengu akasema, alkayisu man dana nafsahu, mtu mjanja katika ulimwengu huu ni yule ambaye kwamba anayekagua matendo ya nafsi yake. Kila akitefanya jambo analichunguza jambo hili, je, litanisaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama litamsaidia basi hufanya jitihada katika kuliboresha. Kama akitoa sadaka, basi atatoa tena sadaka, atatoa tena sadaka, kwa kule kujua kwake kwamba sadaka hii nitaikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama akiliona jambo lile ni baya, hufanya haraka kujiepusha na jambo hilo na kuyaendea yale matendo mazuri yatakayokuwa na msaada mbele ya Allah Subhanahu. Kwa hiyo akasema alkayisu man dana nafsahu, mwerevu ni yule ambaye anayekagua kagua matendo ya nafsi yake, thumma amila lima ba'da almauti, kisha akafanya amali ambazo malipo yake yatapatikana baada ya kufa kwake. Kisha akasema wala ajizu, na mtu mjinga aliyeshindwa, man atba'a nafsahu hawa, ni yule ambaye kwamba amefuata matamanio ya nafsi yake, watamanna ala Allahi al-amaniya, kisha akatamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuipata pepo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na silka, tuwe na tabia ya kuchunguza matendo yetu, kwa sababu wakati kila siku unapolala na kuamka, wakati wako wa kuondoka katika ulimwengu huu ndivyo unavyoendelea kwisha. Na hivi sasa tuko katika zama za mwisho, alama mbalimbali zishaonekana. Angalia leo Amerika, moto unaowaka katika taifa ambalo ni lenye uwezo mkubwa kuliko taifa lolote katika ulimwengu, lakini wanashindwa kuuzima moto ule kwa sababu ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamefanya jitihada zote, magari ya aina mbalimbali, ndege za kuzima moto, lakini vyote hivyo vimeshindwa kuuzima moto ule, kwa sababu ni moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao umekuja kuleta adhabu katika eneo lile. Sasa hizi ni katika alama za Kiyama. Katika alama za Kiyama ni zilzala, matetemeko ya ardhi. Zikikaribia yatatokea mengi. Tunasikia nchi mbalimbali ardhi mara imetetemeka Japani, mara imetetemeka sijui wapi. Leo tunasikia moto unawaka katika taifa kubwa duniani ambalo lina kila nyenzo na kila uwezo wa kuweza kuudhibiti moto huo, lakini wanashindwa kuudhibiti. Hii.
Hizi ni katika alama za kuonyesha sasa kiyama kimekurubia, na kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqtarabati saa, kimekurubia mno kiyama, wala yazdadu nnasu ala dunya illa hirsa, na watu hawazidi katika ulimwengu huu ila ni kutupia dunia tu. Kiyama kimekurubia, matarajio ilikuwa watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini matarajio hayo hayapo. Leo kila unayemuona katika ulimwengu huu ana survive katika maisha yake, vipi atayapata maisha mazuri? Ibada kwake inakuwa ni ndogo sana kuliko nguvu yake anayoitumia katika kutafuta dunia ni kubwa. Anaweza mtu huyu kutwa nzima akashindwa kuswali swala hata moja. Ukimuuliza anakwambia alikuwa na mishemishe zake za kutafuta dunia, kwa hiyo atakuja kuzikusanya swala hizo wakati wa usiku. Kwa hiyo iqtarabati saa, kiyama kimekurubia mno. Wala yazdadu nnasu ala dunya, na watu hawazidi katika dunia illa hirsan, isipokuwa anazidi kuipupia dunia. Kisha akasema wala yazdaduna min Allahi, na watu hawazidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa bu'da, illa watu wanazidi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie kuwa ni katika watu tunaotanabahi na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa kupitia klipu hii na kuhimizeni na kuwahusia kwamba tuyafanyie kazi maneno haya. Wallahi, katika kuyafanyia kazi maneno haya ndani yake itapatikana faida kubwa, lakini kama utayapuuza ukayaona darueshi yule kasema ukayaacha, basi mzungumzaji nitakuwa nimepata faida, na wewe ambaye kwamba ukayasikiliza ukayaacha kuyafanyia kazi utakuwa ni mwenye kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.